Niko radhi kupoteza maisha yangu au cheo changu, potelea mbali. Nimezuia vyama vyote vya siasa katika kipindi hiki chenye matishio, hata CCM chama changu.
Waziri wa Mambo ya Ndani Patrobas Katambi amesema serikali haijavunja katiba kwa kusitisha muda wa mikutano ya hadhara ya kisiasa, akisisitiza kuwa uamuzi huo umechukuliwa kwa lengo la kulinda usalama wa taifa na kuzuia matukio yanayoweza kuvuruga amani. Akizungumza wakati wa ziara yake, Katambi alisema jukumu la msingi la serikali ni kuhakikisha maisha na mali za wananchi vinabaki salama. Aliongeza kuwa hata kama uamuzi huo utagharimu nafasi yake ya uongozi, hawezi kukubali kuona amani ya nchi imewekwa rehani. Kauli hiyo imeibua mjadala mkubwa nchini ambapo baadhi ya vyama vya siasa, wanasheria na wadau wa haki za binadamu wameeleza kuwa haki ya kufanya mikutano ya kisiasa inalinda na katiba na sheria, hivyo wamehoji misingi na hatua hiyo. Serikali kwa upande wake imeendelea kusisitiza kuwa hatua hizo ni za muda na zimechukuliwa kwa kuzingatia hali ya usalama, huku ikiwataka wananchi kuendelea kudumisha amani na utulivu wakati mamlaka husika zikifuatilia maendeleo ya hali hiyo.
Ili haya yote aliyoyasema kwenye risala Mzee Tano myapate, mtayapataje kama kuna vita? Huku mabomu yanapigwa, huku risasi zinapigwa, mtapataje huduma za afya? Mtapataje bima wazee wangu? Mtapataje chakula? Sisi vijana ambao tunataka kuvuruga amani, ikitokea balaa hapa mzee wangu, tutakimbia kwa sababu tuna nguvu za kukimbia. Wewe mzee Tano utakimbilia wapi? Tusiharibu amani ya taifa letu. Na ndio maana mimi nimesema, na hata jana bungeni nilisema, sikukosea, nina akili timamu na nimesoma vya kutosha. Hata wale wanaosema leo wanaharakati wapo, mmewasikia. Wapo wanasiasa ambao wanasema mmewasikia. Nimezuia vyama vyote vya siasa katika kipindi hiki chenye matishio, hata CCM chama changu nimezuia. Sasa ubaguzi unatoka wapi? Katiba hii tunayo, tena katiba hii nimeisoma kwa miaka yote shuleni nimesoma. Sasa leo eti kuna mtu hapo amekiuka katiba. Nani amesema tunavunja katiba? Hali na matishio ya amani na usalama yapo pale. Hivi kama wewe ni haki yako kwenda kanisani, nje pale simba wamezunguka, utasema kwa sababu unaenda kwa Mwenyezi Mungu niende tu? Asikudanganye mtu. Utawala wa sheria ndio tumekubaliana, tuna katiba sisi wa Tanzania. Hii katiba kwenye ibara ya 30, wazee wangu, inasema haki zote za binadamu zitazingatiwa, lakini kwenye ibara ya 30 kwenye haki zilizoelezwa, kama haki yako wewe Katambi utataka uifanye, lakini haki yako uitekeleze kwa kuvunja haki za wengine walio wengi, haki hiyo haitakuwa haki. Kwenye mazingira ambayo unalazimisha, kwa mfano utawala wa sheria, principles zinaeleweka. Moja ya principle ya utawala wa sheria inataka supremacy of the law. Supremacy of the law ni lugha yetu ya Kisukuma hapa, inamaanisha utawala wa sheria. Kwenye rule of law, ili uweze kujua nchi ina rule of law, vipimo vyake namba moja ni supremacy of the law. Utawala, hiyo sheria inatawala, asionekane mkubwa wala mdogo, sheria itawale na sheria iwe msumeno. Na ndiyo maana hapa tumezuia vyama vyote, hata chama tawala. Ndiyo maana ya sheria msumeno, na ndiyo maana tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasimamia nini? Utawala wa sheria. Na tumezuia kwa sababu gani? Kwa sababu ya hayo yanayotishiwa, ili watu wabaki salama. Watu wa Tanzania hii ni muhimu, wazee wa taifa hili ni muhimu, watoto wa taifa hili ni muhimu, lakini pia wagonjwa wa taifa hili na watu wenye ulemavu na wengine ambao hawawezi kukimbia machafuko wanayotaka ni muhimu kuliko chama chochote cha siasa. Tanzania tuko milioni 61 kwenye sensa 2002, tunaelekea milioni 65. Sasa milioni 65, chama fulani hakifikishi hata hao watu milioni 1 hawafiki. Alafu tukipe haki ya kuvuruga amani na kufanya vurugu ambazo zitapelekea kuumiza watu milioni 61. Hamuonewi mtu wala hapendelewi mtu wala mtu mtafuti mtu yoyote hapa. Kwanza hatuna hata wa kututisha. Tunayasimamia haya wazee wangu kwa sababu tunatamani taifa letu lazima libaki salama.